Hakika ukisikia wimbo huo basi na mimi Hamad Rashid utanisikia. Wakati huu huu ni kukaribishe katika kipindi cha Kizazi Kijacho. Msikilizaji, kipindi ambacho ni cha kijamii, huangazia malezi na makuzi ya watoto kwa kuzingatia usawa wa kijinsia bila kujali hali walizonazo ikiwemo ulemavu wa aina mbalimbali. Unasikiliza maudhui haya kila Jumamosi kupitia mtandao wa LinkedIn pamoja na YouTube. Na kama nilivyokujuza katika kipindi kilichopita kwamba leo ndiyo tunaanza na simulizi ya kwanza kutoka ndani ya maudhui ya kitabu cha Mwezi Unang'aa Sana, kitabu kilichojikita kumtazama mtoto mwenye ualbino katika malezi na makuzi yake kwa lengo la kuonesha namna mtoto mwenye ualbino anavyopaswa kushirikishwa katika jamii yake, ikiwa ni pamoja na kuzungumza na watoto wengine wasio na ualbino kuhusu unyanyapaa na ubaguzi. Simulizi yetu inaanza kama ifuatavyo. Leo kuna jua na kwa hiyo kila mtu ana furaha. Watoto wote wamebeba mikoba yao na wamevalia sare zao za shule. Mwaka mpya wa masomo unaanza leo na kila mmoja ana furaha sana. Wote wana hamu ya kuonana tena na rafiki zao na walimu wao. Mwandishi katika ukurasa huu ameuliza swali: je, watoto wote katika mji au kijiji chenu wanaenda shule? Wakati watoto wakielekea shuleni, msichana mmoja amebakia nyumbani. Amekaa kivulini chini ya mti mkubwa, hajisikii vizuri, ngozi yake inawasha na anajisikia mpweke. Mzee mkongwe anapita karibu yake na anamuuliza, kwa nini hujaenda shule? Msichana anakaa kimya kwa muda na kisha anasema, ninaogopa kwenda shuleni kwa sababu niko tofauti. Uko tofauti? Mzee anamuuliza huku akikunja uso. Wewe ni wa aina ya kipekee kama alivyo kila mtoto wa ulimwengu mzima. Hapa mwandishi tena kauliza maswali. Kwa nini msichana anafikiri kwamba yuko tofauti? Na kwa nini ngozi ya msichana inawasha? Ni kwamba msichana alihisi yuko tofauti kwa sababu ya hali yake ya ualbino, na ngozi yake inawasha kwa sababu ya kuchomwa na jua, na wala hakuwa na mtu wa kumtoa upweke na kumweleza ana haki ya kwenda shule. Hebu tuendelee. Mzee mkongwe anampa msichana mkoba mdogo. Mkoba umejaa mawe yenye picha ndogo ndogo sana juu yake. Msichana anatabasamu anapoona wanyama tofauti tofauti. Wamependeza sana. Unafahamu ni picha za wanyama gani waliokuwa juu ya yale mawe yaliyopewa msichana na mzee mkongwe? Hapa nitakusaidia kidogo. Ni nini alichokiona msichana Mwezi? Jiwe la kwanza lilikuwa na picha ya mnyama tembo. Jiwe la pili lilikuwa na picha ya korongo. Jiwe la tatu lilikuwa na picha ya mdudu aina ya kipepeo. Na jiwe la nne lilikuwa na picha ya mnyama simba. Mzee mkongwe aliendelea akamwambia yule msichana, chagua jiwe na nitakusimulia hadithi. Unafahamu ni hadithi gani ambayo mzee mkongwe anaanza kumsimulia msichana huyu? Wiki ijayo tutaendelea kufahamu zaidi ndani ya simulizi hii ya Mwezi Unang'aa Sana. Tumaini langu umejifunza na utakuwa wa kwanza kufikisha ujumbe huu wa simulizi hii ya kwanza kwa jamii inayokuzunguka, ukianza na watoto walio kwenye familia uliopo. Asante. Mimi ni mjukuu wa Maengo, naitwa Hamadi Rashidi.